Mikono.
Salama kaka.
Uwepo wetu hapa kwao ni faraja kubwa sana,
Kwanza nianze kwa kukupa pole sana.
Pole kwa wote, msiba na kwetu sote.
wamefarijika kutuona hapa.
Mimi kwa mara ya kwanza unapokea hizi taarifa ulichukuliaje?
Kwa hiyo naomba hili la mkono tafadhali, tuna tabia ya kujisahau kidogo, naomba nilisisitize tena sana, naomba tutashike mikono ili tuweze kutoa nafasi kwa watu wengi tuliofika tuweze kutoa.
Nishtuka kwa sababu unajua mtu kupata nafasi ya kuweza kukutana naye waga inaumiza sana, yani zaidi ambavyo hata mtu unaweza ukaona ukasikia habari zake.
Na wakati huo sasa, naiomba kwaya ya Msasani, kwaya ya Msasani, wakati tunatoa heshima za mwisho, kwaya ya Msasani itakuwa inatupatia nyimbo.
Sababu mimi mheshimiwa Dr. Mengi niweza kusikia habari zake nikaona, hapo pia nilipata nafasi ya kukutana naye, nishtuka sana yani mpaka sasa hivi bado ule mshtuko unakaa uniumiza,
Nishukuru matangazo yako moja kwa moja kupitia ITV, Radio 1, Capital TV, East Africa Radio,
Kwa mara ya kwanza unakutana naye, mimi labda alikupa ushauri gani labda?
kwa sababu tulikutana katika eneo la watu wengi, hatukupata nafasi ya kukaa tukaongea, lakini ambacho alikuwa anaongea yambia safi sana, safi sana, huu ndio uzalendo ambao tunautaka, safi safi sana.
Capital TV, Capital Radio, Clouds FM, Clouds TV, Azam TV, Channel 10, Magic FM, Alex FM, TV 1, Sunrise Radio Arusha, Top TV, Stakishari, Top TV Stakishari, Top Radio Morogoro, TBC wameungana nasi katika
Mpaka tukapiga picha pale, akatoa zawadi akawa amenipa, aliongea safi safi safi. Alikuwa ni mtu mmoja yani humble, mtu anafurahi, mnyenyekevu.
na nitoe angalizo lingine hasa kwa ambao tutakuwa tunaingia na tukishafika sehemu ambapo mpendwa wetu mwenyekiti mtendaji wa IPP amelala, tafadhali
Mimi pengo lake unalizungumziaje kwamba labda atakuja mtu kuziba pengo lake ama ikoje?
Pengo lake kuzibika ni ngumu kwa kweli, ni ngumu kwa kweli, kwa sababu ukiangalia yeye alikuwa afanyi kwa kuigiza, si unajua, achana yule kwa mtu anafanya ile watu wamuone, hapana.
simu zote ziwe mifukoni. Naomba hili tulizingatie, simu zetu zote ziwe mifukoni. Hatutapenda kuona mtu ana simu ya mkononi. Kwaya
Mengi mheshimiwa Mengi alikuwa afanyi ili watu wamuone, alikuwa anafanya yeye kama yeye, anafanya kwa upendo. Umeona, kama ukiweza kufuatilia hata nani zake nyingi sasa hivi, shuhuda nyingi, kila mtu anaongea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa tuongozee viongozi wengine ambao wako ndani kwa ajili ya kuja kutoa heshima zetu.
Umeona, ushuhuda zote mtu anaongea kutoka moyoni, sio kwamba zile mtu kafariki mtu ndo anaanza kuongea sijui alikuwa anafanya hivi, hapana.
Karibuni sana. Tunaanza na tuliokaa humu ndani,
Lakini tulikuwa tunaviona, tulikuwa tunaona ambavyo anafanya.
bunge, mabalozi, viongozi pia wa kisiasa, viongozi wa dini, karibuni.
Alikuwa wiki tabaka kati ya tajiri na maskini, alikuwa wiki tabaka kati ya mtu mnyonge mlemavu na mtu ambaye si mlemavu.
Alafu baada ya viongozi wengine familia Sisitize tena, tukifika upande wa familia tuwashike mikono ili tuweze kwenda
Alitaka wote tukae tuonekane ni kitu kimoja. Tutamkumbuka kwa kweli na uzalendo wake wa kuipenda nchi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana hamasa katika nchi akihamasisha uzalendo. Hakika yeye ni mzalendo halisi.
Mimi neno moja kwa ndugu na marafiki wa marehemu Mengi.
Naomba tu huu msiba ni wa kwetu sote, wakaze moyo. Najua ni ngumu sana, yani ni ngumu sana, ni ngumu sana, yani inauma sana. Naomba tu wakaze moyo, huu msiba ni wetu kwetu, msiba wa kwetu sote, na Mungu awatie nguvu tu waweze kupita katika kipindi hichi. Tutamkumbuka mzee wetu Dr. Mengi.
Asante sana kwa zamu yako.
Nashukuru sana.
Poa poa.